Hello, Papa Oness.
Ambie bwana.
Ujumbe wako kwa mashabiki kwa kufika na kusupport Kimizi Festival Season 2 ni upi?
Mimi ujumbe wangu nawaambia kwamba nashukuru sana kwa sababu wao najua ndo mabosi. Sisi kama wanamuziki, sisi bila wao hatuwezi kuwa mahali popote pale.
Ndio.
So langu ni shukurani na pia wazidi kunifuatilia na kunisupport kwa sababu season 3 kwa uzima itakuwa tu February hapo Valentine hiyo 14th ndio nataka iwe sasa season 3 ya Kimizi Festival. So nawashukuru sana na wazidi tu kuwa na mimi kwa sababu kuna mazuri mazuri yanakuja tu, na wao mimi nawaahidi watafurahi.
Ndio.
Naam.
Kuna wale baadhi ya watu ambao labda washawahi kukuvunja moyo, labda kusema kwamba jinsi ambavyo unaandaa show peke yako, maybe hizo show hazitashika. Una ujumbe gani kwao na jinsi ambavyo sasa hivi show zako zimeanza kushika zile ambazo unaziorganize wewe peke yako?
Kile chenye naweza sema mimi ni kwamba hakuna mwanamuziki hawezi, kwa sababu kitu inafaa kuwa mwanamuziki anafaa kuwa nayo ni kujiamini la kwanza. Pili, katika kile unachofanya ukijiamini, alafu usikubali mtu yoyote yule akuuzie uoga kwenye kile unachokifanya wewe kama mwanamuziki. So ukijiamini na ukiweka Mungu mbele, hakuna kitu hakiwezekani, kwa sababu okay, yenyewe ni challenge pia ilikuwa kwa hii industry, hususan hii muziki wa rumba, kuandaa show wewe kama wewe inakuwa ni challenge sana. Lakini sasa mimi nashukuru kwa sababu nilisema hakuna kile kitanizuia, ili mradi tu nimejua hizo connection na niko na ile access ya kupata venue kwa club na nikaandaa show. Nitakuwa nikiandaa tu mimi mwanzo. So ya kwanza ilienda hivyo na hii ya pili imeonyesha mwangaza. Naamini tu ya tatu itakuwa vizuri zaidi ya hii, na mwisho wa siku kuna yule pale kando atakuja aseme ulifanyaje. Sasa utatafuta ushauri badala ya kuwa wao wanaogopa ogopa. So kama msanii hufai kuogopa, jiamini na hakuna kitu hakiwezekani, ili mradi tu mwenyewe unajua chenye unafanya ni nini na malengo yako katika hii tasnia nzima ya muziki ni gani.
Ndio.
Naam.
Ni kipi ambacho kinakupatia motisha na pia motivation ya kusonga mbele?
Mimi kitu kinanitia motisha sana, la kwanza ni maneja wangu Bishop Tom Ngari.
Okay.
Huyu jamaa Mungu azidi kumpa maisha marefu sana, kwa sababu yeye unaona, angekuwa mwingine ile ya kwanza ya Kilifi angesema basi Kilifi imekuwa hivi, hii ni hasara, hatukupata kile tulikuwa tunatarajia zaidi. Angesema labda tu pause mwanzo, lakini yeye pale pale nikishamwambia kuna nyingine nataka kuandaa mahali na nimepata venue na kwa hivi na hivi, yeye ana yani he always there for me. Yani hakuna siku atanipinga ama kunivunja moyo. So kile chenye naweza sema ni kwamba yeye ndo ananipa motisha kwanza. Pili, wale mashabiki, niko na fan base yangu, niko na inner circle yangu mimi kama mimi, ambao hakuna mtu anaweza jua ni kina nani. Wao ndo wananitia motisha sana, na ni timu ambayo hakuna vile tunaweza andaa kitu na wavunjike moyo, hata kutoke changamoto gani, wao wanasimama na mimi, wananiambia twende na twende. So ni ile timu, unajua kuna team strong na timu extraordinary strong. Sasa hawa ni wale extraordinary strong sasa, yaani ni wazito wa nguvu ambao ni mademu kwa machalia, hawaogopi chochote kile.
Ndio.
So wao ndo wananipa motisha. Na pia la mwisho kabisa, babangu mzazi mimi akiwa mwanamuziki, yeye pia ananipa motisha sana na kuni encourage kwa kila kitu, na okay, hata nikipata challenge ananiambia hizi challenges zipo, kwa hivyo ukipata challenge wait, relax, ufikirie the way forward na usonge mbele, hakuna kitu kinaweza kukuzuia.
Okay.
Yeye hunaambia hakuna kitu huwezi fanya, ili mradi tu ni kitu ambacho mwingine binadamu kama wewe anaweza fanya, wewe huwezi shinda.
Ndio.
So wao ndo watu mimi wananipa motisha, na pia Mungu mbele. Sababu mimi by the way mimi huomba sana, huomba sana. Mimi nikishaeka show, amini usiamini, hata huwa na siku, niko na siku zangu kabisa naingia kwa maombi, ile fasting and praying, nikiombea hiyo kitu.
Okay. Oh, unapanda milimani unaomba kabisa?
Yeah, hiyo ni siri yangu, watu hawajui.
Okay.
Naomba kabisa, yani naomba ile kuomba, na so nikishaomba na ile bidii naeka, Mungu lazima ajibu. Asijibu kwa nini sasa? Yeah, kwa sababu okay, niliona hata maana hata ukisema unaandaa show alafu utumie pengine uende pengine kwa waganga nini, hizo ni vitu za kibinadamu, na binadamu wakati wote anafika mwisho. Lakini ukishaeka jambo kama hilo, eka show alafu tanguliza Mungu mbele, kila kitu inakuwa shwari.
Katika ile Kimizi Festival Season 1 ukamhusisha Jimmy Ngala.
Naam.
Sasa hii Jimmy Ngala ilikuwaje katika season 2?
Okay, Jimmy angekuja, lakini tatizo ni kwamba alikuwa booked sana.
Okay.
Hata unaona katika hata si Jimmy peke yake, mimi nilikuwa nataka Bavyombo, jamaa langu lile yenye tulimba sote Mberangu, na nafikiri hata season 3 lazima awe ndani.
Okay. Ndio.
So nilikuwa nataka Bavyombo at least kama mtu kama Manu, Ricky, wote hao nilishaongea nao wote, kina Chilibasi, lakini walikuwa booked sana kwa maharusi mengi.
Okay.
Unaona? Hata hii saa hii 14 nini tarehe 7 ambayo next Saturday tuko na Kimizi Night.
Okay.
Hiyo si festival, tuko na Kimizi Night, ni show yenye nimeandaa mimi nikimshirikisha jamaa wa secular anaitwa Fati S kutoka Mombasa.
Okay.
Atakuwa ndani pale, tutakuwa na yeye hiyo tarehe 7 hapo Kimizi Night.
Ndio.
Alafu tarehe 14 tuko ndani ya kienyeji na yeye Fati S na Mwanzele sasa. So tuko na Fati S, yani huu mzee nishamchukua contract huu mwezi mzima wa Disemba. Tuko na yeye hapo Mantris tarehe 10, tarehe 7, alafu 14 kienyeji Joint.
Okay. Okay. Ndio.
25th tuko ndani ya Kalahari tena na yeye. Hiyo sasa ni Xmas Eve.
Ndio. Ndio.
So sio kwenda mbele tu. Hata in fact tunaanza tarehe 6 tutakuwa Mishe Mishe Club ambayo iko Chumani. Alafu tuje Chumani, Mantis, Kalahari nini kienyeji Joint, alafu Kalahari sasa tumalizie 25th.
Kabisa ndugu yangu. Kabisa kabisa my brother.
Program ya 31st na 30th na 1st hiyo nitaconfirm tu hii wiki haitaisha, nitakuwa nimefunga chapter za mwaka.
Eh.
Naam, kwa hivyo haina shida. Wao niliongea nao wote, issue ni walikuwa wako busy tu, hivyo hiyo ndio ilikuwa. Kwa sababu mtu aweze acha show ya harusi amelipwa aje kwa show yako umemuita, sawa utamlipa, lakini ile pesa ashapewa tayari na pengine hata alitumia, kwa sababu hakuna vile unaweza weka pesa ukiwa na mahitaji.
Ndio. Ndio, ndio.
So haina shida na kwa uzima nafikiri season 3 yeye atakuwapo. Season 3 hapo kuna ngoma kali sana nitakuwa naachilia na 40S.
Okay. Okay.
Yanasema sana umenipumbaza mpenzi, lakini mimi kwako sing'oki, hata kama kwa dawa umenilemaza baby, ni heri nife ila kwako sing'oki, namna kama hiyo sasa na 40S.
Eh. Lakini Papa Oness unampenda sana mama, hajakuzuia na kamutea bwana.
Obvious bwana, unajua mapenzi ndo kila kitu.
Ndio, ndio.
Unajua katika mihangaiko ya kila siku mwanaume ukishatoka kuhangaika, ukifika kwa nyumba kama umepata hata kama ni kidogo na ama umekosa pia, kule kukiwa na mtu pale kwa nyumba anakuiliwaza, yani yeye ndo wako faraja, unaona eh?
Mhm. Mm. Anakupatia peace of mind.
Una relax alafu unapata nguvu ya siku nyingine kutafuta. So kumpenda ni kama ibada.
Kabisa. Ndio, ndio.
Naam. Asante sana bro, pamoja sana. Mimi pia nashukuru kwa support yako kwangu kama Mizi TV. Unajua sasa Kimizi Festival na Mizi TV ni kama ni mapacha tu.
Asante. Eh.
Ushaichunguza hiyo?
Kama familia moja tu.
Ndio hivyo bwana. Kwa hivyo Mizi TV big up sana yani kwa support yako bro, na mimi nitazidi tu kufurahia na kwa lolote lile lazima tuwe pamoja.
Asante ndugu yangu. Eh. Kabisa kabisa my brother. May I wish you the best and all.